Sasa vyuo vikuu pamoja na vile vya kiufundi nchini vimehimizwa kuwa na kitengo maalum ili kuwezesha wanafunzi kuripoti visa vya dhulma ya kijinsia vinavyozidi kuongezeka baada ya wanafunzi kujiunga navyo. Katika warsha iliyopangwa na kundi la Wikimedia Kenya User na kuwaleta pamoja wanafunzi, mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Pwani Kilifi anasema kwamba mhadhiri huyo anasema kwamba wanafunzi wanapojiunga na chuo hicho hupewa ushauri kuhusu dhulma za kimapenzi na jinsia. Frida Okachi anaarifu zaidi.
Dr. Juma alisema kuwa katika semesta moja chuo cha Pwani hurekodi visa zaidi ya viwili vya dhuluma ya kijinsia. Alitoa wito chuo hicho kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kilifi ambayo ina kitengo cha kupambana na dhuluma hizo.
Issues of gender-based violence have escalated, especially in institutions of higher learning. You will not miss a semester without hearing about more than 2 students who have become victims of gender-based violence. Some will be stabbed to death, some will be killed.
Mwanzilishi wa kundi la The Wikimedia Kenya User Group alisisitiza kuwepo kwa sheria hafifu dhidi ya dhuluma. Alikosoa maafisa husika ambao hukosa kufuatilia visa hivyo ipasavyo, washtakiwa wakisalia huru. Alipendekeza idadi ya juu ya maafisa wa polisi kupewa mafunzo ya kukabiliana na kesi hizo.
People who sit there sometimes end up not having the right interpersonal skills that make it a safe space for the victims to feel safe. And also the issue of releasing sexual offenders on bail, on bond, pending investigations.
Mwanafunzi wa chuo kikuu cha kiufundi mjini Mombasa alisema wanafunzi wa kiume hukumbwa na changamoto kubwa ya kupiga ripoti ya kudhulumiwa, huku akipendekeza kuwepo kwa mshauri wa kuzungumza nao.
Anapatanga that one is somehow aibu, it's some sort of embarrassment. So him speaking out, it becomes hard.
Frida Okachi, NTV.